Kujua?
Mengi umesema mambo ya kifo, kuzika, nini, nafikiri umeshasema.
Ehe. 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 Sasa nini ambaye hujajua sasa? Kuna mambo hujui? Kuna mambo hujui? Unajua sisi tunaendanga msikitini. Sisi tunaendanga msikitini. Iko sawa, iko sawa Ali. Mimi ndio nimekaribia hapo. Wacha tu ikae.
Nini?
Sauti itapunguza sauti.
Na record, na record.
Wacha ikae Ali. Wacha tu ikae, wacha nikae.
Na record, na record, na record, usiongee.
Sisi huwa tunaenda msikitini. Sijui nyinyi mnaendaga wapi?
Tunaenda kanisani.
Kanisani, asante sana. Yesu alikuwa anaendaga wapi? Kanisani, msikitini, wapi?
Yes. Yesu alikuwa anaenda kanisa.
Alikuwa anaenda kanisa.
Kanisani.
Ah, asante sana. Biblia unasoma?
Nasoma
Oh, ya Kizungu, ya Kiswahili, ya magani?
kwa Kiswahili sana.
Ya Kiswahili. Hebu angalia hiyo iko hapo uone kama ni yenyu. Hiyo tulipewa hiyo. Jamaa alitupatia akatuambia hii. Alikuja akatuhubiria na akatupatia. Hebu angalia, ikague vizuri uone kama ni sawa. Kama ni Biblia ama si Biblia. Hiyo ni King James Version ya 1952 ya Kiswahili. Ehe.
Ni Biblia.
Iko sawa? Sawa. Nafikiri wewe unajua Biblia zinaandikwa na Wakristo, sio Waislamu.
Wakristo
Ni Wakristo, sio? Hebu tuangalie kidogo hiyo Biblia inasemaje. 15:21 Matendo ya Mitume. Wacha some na unaangalia. Matendo ya Mitume 15:21. Toa tu. Anajua kutoa Biblia. Matendo ya Mitume 15:21 inasemaje?
Matendo ya Mitume.
15
21 Matendo ya Mitume. Hebu soma. Mimi najua unajua kusoma. Soma usikie vile inasema.
Oh, Kapchibora, Kapsera.
inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu waihubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila
Ehe. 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 Sabato
Sabato katika masinagogi.
katika masinagogi. Kwa hivyo tunaona habari ya Musa zamani za kale inasema alikuwa, habari yake inapatikana kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi mimi sijui ni nini. Wewe unajua? Wewe unajua?
Sijui.
Hujui. Haya, hebu angalia hapo nyuma ya Biblia inasemaje? Kuna dictionary hapo ya Biblia inasema hapo nyuma sinagogi ni nini?
Sinagogi inasema msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa nini?
Wa Wayahudi.
Wa Wayahudi. Kumbe Musa alikuwa anaenda nyumba inaitwaje? Musa alikuwa anaenda na nyumba inaitwaje?
Alikuwa anaenda kwa nyumba ya msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Na Yesu naye alikuwa anaenda wapi? Hebu tumuulize pia, Yesu naye alikuwa anaenda hiyo nyumba ama aendi? 4:14 kitabu cha Luka. 4:14. Na 4:14 kitabu cha Luka. Tumeona Musa alikuwa anaenda msikitini kwa mujibu wa kitabu. Sasa tumwangalie Yesu naye alikuwa anaabudu wapi? 4:14.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu
Inasemaje? Yesu akagundua kwa nguvu za Roho.
za roho, akaenda Galilaya kuhubiri zake.
Habari zake.
Habari zake zikaenea katika nchi.
Weka microphone karibu na mdomo ndio sauti itoke.
Habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando. Naye alikuwa akifundisha
Nini?
katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Kwa hivyo tumeona Musa alikuwa anaenda sinagogi ambayo tumepata ni msikiti, na Yesu naye alikuwa anaenda sinagogi ambayo ni msikiti ya Wayahudi. Sasa mtu ambaye anaenda msikitini ni wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe kwa mujibu wa Biblia Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na Musa alikuwa nani?
Musa.
Na Musa naye alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe ni nani?
Kristo.
Tunaona wewe umemwacha Yesu na Musa. Kumbe Musa msikitini, Yesu msikitini. Tena Biblia ni mzuri inaniambia nikupe zawadi. Utachukua zawadi kwangu?
Eh?
Biblia inasema nikupe zawadi. Unasemaje?
Ni nakupa.
Unakubali? 3:11 Luka. Zawadi ndiyo hiyo. Naambia nikupe zawadi.
3
3:11 Luka, zawadi nzuri sana na nimeambiwa nikupe. Biblia ndio inasema, Yesu anasema nikupe zawadi. Ukishajua naenda msikitini, ananiambia nikupe zawadi. Zawadi gani?
11.
11, 3:11 Luka inasemaje?
Akawajibu akiwaambia,
Akawajibu akiwaambiaje?
mwenye
Mwenye nini? Kanzu.
kanzu mbili
Mwenye kanzu mbili
na amupe asiye na kanzu.
Kwa hivyo Biblia inaniambia mtu akiwa na kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Ana kanzu.
Wewe una kanzu?
Mimi
Kanzu unayo?
niko nayo ya kanisa naenda.
Kanzu ni nguo gani? Hii ni nini?
Hii ni kanzu.
Na Biblia inasema kama huna kanzu nikupatie ngapi?
Mwenye ako nayo mbili ampe mwenye hana.
Wewe ile yako ile ya kule kwenyu sio hiyo. Hii ndio kanzu. Nimeambiwa nikupe ngapi?
Mbili.
Moja. Kama nina mbili nikupe
Moja.
Ukivaa unafanana na nani? Ukivaa utafanana na nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inakufundisha uwe nani? Eh? Biblia inakufundisha uwe nani? Biblia inakufundisha uwe nani? Sasa Musa msikitini. Eh? Yesu msikitini. Muhammad msikitini. Wewe peke yako ndio uko nje. Ama hiyo maneno ni yangu nimetoa kwa kusema kweli. Si ni kitabu? Na ni yenyu na nyinyi ndio mmeandika. Kwa mfano, saa hii tuko tunaelekea mwezi wa Disemba, si ndio? Kuna sikukuu inaitwa Krismasi, sawa? Si unangojea kwenda Krismasi? Krismasi kuna pahali popote imeandikwa katika Biblia?
Hakuna.
Hakuna. Sasa unaenda kusherehekea nini? Unajua Krismasi ni mkora alitolewa jela. Ama huna habari? Yeremia 52. Hebu soma mwalimu, wacha mwalimu akusomea kusaidia kusoma ndio asome haraka haraka. Yeremia 52:31. Krismasi unaenda bure tu, haiko katika kitabu yoyote.
29,
Kitabu ni cha Yeremia
Yeremia 52:31.
52:31. Kitabu ni ya Yeremia
Inasemaje? Na uangalie yako wakati anasoma ile yake kwa simu, naona unaangalia hapo. Yeremia 52:31. Endelea mwalimu.
52:31.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Yeremia inaanza kwa kusema, hata ikawa katika mwaka wa 37
Unasikia vile maandiko inateremuka. Ilikuwa ni mwaka wa 37 AD. Aha.
Mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda.
Nani? Endelea.
Katika mwezi wa 12.
Katika mwezi wa 10 na ngapi mzee? Mwezi wa 10 na ngapi?
Wa 12.
Mwezi wa 12 ni Disemba, sio Disemba?
Disemba.
Aendelea, maliza.
Inaendelea kwa kuteremka chini ikisema, siku ya 25 ya mwezi,
Siku ya 25 ya mwezi, si ndio Krismasi? Haya, maliza andiko.
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli,
Hivyo Merodaki mfalme wa Babeli akamfanyaje?
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Aha. Akafanyaje? Kumbe Krismasi tarehe 25 unasherehekea mwizi kutolewa wapi?
32.
Kumbe tarehe 25 Disemba unasherehekea mfungwa ametolewa wapi?
Gerezani.
Sio kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu. Mariamu alipata mimba mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa sita. Mtoto anazaliwa na siku ngapi?
Miezi 9.
Miezi 9.
Miezi 9 kutoka mwezi wa 9. Yesu anafaa kuzaliwa wakati gani?
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Na wewe unasherehekea Disemba mwizi alitolewa gereza.
Gerezani.
Kwa hivyo unachinja mbuzi bu, unavaa nguo mpya bu,
Ni sherehe tu.
sherehe. Ni sherehe tu. Anachekesha ndugu yangu. Sasa unasherehekea kitu ambaye hakuna. Unajua hii vitu, wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikusikwambie leo. Shida sio wewe. Shida ni wale wanaongoza nyinyi. Hawaambii nyinyi ukweli. Ni kweli longo? Hiyo andiko mnasomewa Sunday. Ukienda Sunday unasomewa hiyo andiko. Unasomewa? Hiyo nimetoa saa hii.
Kamera nizungusha nobody.
Ukienda Sunday unasomewa.
Watu utasomewa lakini sio hii umesoma.
Unazungusha kamera na.
Oh, hii nimesoma, wewe somewa hiyo. Wewe somewa kwa sababu hataki ujue ukweli. Makosa ni hao wanakuongoza ndio wanakosea. Wanafaa kuambia ukweli wa Mungu, si ndio? Kwa sababu sisi sote tunataka kwenda kwa nani? Kila mtu anataka kwenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Lazima uwe mkweli, mtu akwambie ukweli. Sasa wewe ile sikukuu unafaa usherekee ni ile tunasherekea Waislamu inaitwa Idi. Sikukuu yetu inaitwaje?
Idi Fitri.
Idul Fitri. Unajua Idul Fitri iko kwa Biblia? Ama una habari? Hiyo sikukuu ya Idul Fitri ya Waislamu, unajua imeandikwa kwa Biblia ama hapana? Unajua imeandikwa ama haijaandikwa?
Iko imeandikwa.
Imeandikwa. Kumbukumbu la Torati 16:14 ama Hosea 9:5. Yoyote tu hizo mbili toa.
Hosea 9:5. Kitabu ni cha Biblia.
Ama ungesoma Kumbukumbu la Torati kwanza, hiyo ndio mzuri zaidi.
Kumbukumbu la Torati.
Hiyo ya Musa.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Uniambie hiyo andiko tangu uanze kwenda kusoma Sunday kama umeshaiambiwa,
Niko kwenye mwalimu wangu mstari upi?
Soma. 14 6 16 14.
16:14.
Inasemaje?
Inasema, nawe utafurahia katika sikukuu yako.
Ati katika soma hii ya Biblia hii hapa. Sitaki hiyo yako ya simu. Soma Biblia iko hapo mezani.
Kumbukumbu la Torati 16:14.
Inasemaje? Nataka angalie pia.
Inasema, nawe utafurahia katika idi yako.
Nawe utafurahia katika Idi Mzee, upatie microphone.
yako.
Imeandikwa haijaandikwa?
Imeandikwa.
Imeandikwa. Hebu spell hiyo jina. Spell hiyo jina.
Idi.
Imeandikwa I
IDI.
Idi ni sikukuu ya watu gani?
Waislamu.
Na Musa anaambiwa washerehekee sikukuu gani? Wakiwa na watu wake wa Israeli.
Idi.
Kwa hivyo kuanzia leo, kwa sababu umejua unafaa kuwa unasherehekea sikukuu gani?
Idi.
Na Idi ni sikukuu ya watu gani?
Islam.
Kumbe Biblia inakurudisha pale, uwe nani?
Islam.
Saa ngapi?
Sai.
Uko tayari kuwa Muislamu? Ama unataka kufikiria fikiria kidogo?
Fikiria fikiria.
Utafikiria fikiria kidogo. Ngoja nisalimie watu huko. Sasa watu huko wamenitoroka wote. Wewe vijana, wewe mzee njoo unisalimie. Kuja mzee. Njoo unisalimie baba. Wacha niongee na wazee. Alafu mwalimu wangu naye kuja umalizie kidogo. Unajua hata mimi nimechoka. Njoo mwalimu. Umsikie jina lake, anaitwa nani?
Simama tu hapo.
Wewe Unaitwa nani kakangu?
Naitwa Musa.
Musa. Asante sana Musa, karibu sana. Umeshaiona mahubiri ya Kiislamu wakihubiri ama ni mara ya kwanza?
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Sasa leo unatuonaga tumevaa kanzu huko mjini na kuna maneno mengi tunaambiwa na watu Waislamu wako hivi wako hivi. Leo niko hapa nikujibu swali yako yote ukitaka kujua kuhusiana na Uislamu.
Ndio.
Najua Waislamu wakija hivi wamevaa kanzu wanasema wale ni watu sijui ni watu wa aina gani, unaona? Sasa swali gani ungetaka kutuuliza leo? Swali yoyote ungetaka kutuuliza kujua mambo yetu. Sisi tunaendaga choo na maji. Ngoja nikutajie. Sisi tunaendaga choo na maji. Tunaoa wanawake wanne tunakubaliwa, lakini kama huna nguvu, injini yako haifanyi kazi mzuri, unaweza oa moja. Unaona? Kama injini yako inafanya kazi vizuri, unaweza oa mbili ama tatu. Sawa, na kama uko na uwezo pia wa pesa. Alafu sisi huwa tunaabudu kama tunaelekea pande hii, Tunavaa kanzu. Sasa sisi tuko hivyo Waislamu. Sasa swali gani ungetaka kutuuliza kama unaye?
Sioni swali kwa sababu yenye umeongea hapa yote
Ile nimeongea yote ndio ulikuwa unataka kujua.
nimeyasikia.
Basi ukuwe Muislamu basi twende msikitini. Msikitini iko pale juu. Basi kuwa Muislamu ama unaogopa bibi?
Hapana.
Ukikuwa Muislamu si uende ukalazimisha bibi yako awe Muislamu, hapana. Akitaka atakuwa yeye mwenyewe. Na tumeona Yesu alikuwa anaenda msikitini, Musa msikitini, Muhammad msikitini, mambo inakuwa sawa namna hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo una swali yoyote? Kweli leo.
Subhanallah.
Ehe. Na wewe namna hiyo
Mtu akitaka kuwa Muislamu inakuwaje ndio aingie katika
Oh, mtu akitaka kuwa Muislamu anakuwaje? Yaani ukitaka kuwa Muislamu ni maneno mawili tu. Ni ukubali Mungu ni mmoja ambaye hana bibi, hana mtoto, hana sister, hana brother, hana babu, hana nyanya. Unaona? Na ukubali Muhammad ni mtume wa Mungu, na Yesu ni mtume wa Mungu, na Musa ni mtume wa Mungu, Ibrahimu ni mtume wa Mungu. Basi hiyo tu peke yake umeshakuwa Muislamu tayari. Ni kutoka hapo na kwenda msikitini. Tena imamu yuko hapa, imamu wa hapa ndio huyu na ni wenyu, ni wa hapa. Huyu ndio imamu wa msikiti pale juu. Na atakufundisha mambo ya Uislamu vile inaenda kuomba nini, unajua. Na Waislamu sisi tunakuwaga watu, unaona sisi pombe hatukunywi. Tunakaa vizuri. Sisi tunakunywaga supu, tunakunywa chai ama tunakunywa maziwa. Hatukunywi pombe. Pombe ni kazi ya pombe ndio imezaa maovu yote, inatoka kwa pombe. Si wewe unajua hivyo? Pombe ndio inazaa kila kitu. Zinaa, watu wanapata magonjwa mbaya mbaya, hata ukimwi inapata watu sababu ya kunywa pombe. Nasemaje mzee wangu?
Sawa.
Unataka kuwa Muislamu ama namna gani? Ama unafikiria?
Chatafikiri.
Nataka kuwa Muislamu.
Unataka kuwa Muislamu saa hii? Saa hii?
Ndio.
Sawa sawa. Hey, mzee amesema yeye ameamua atakuwa Muislamu. Amesikia maneno ni mazuri na maneno inaenda vizuri, anataka kuwa Muislamu. Sasa utasema vile nitasema nyuma yangu. Sawa?
Songa karibu.
Umeoa?
Bado. Bado.
Hujaoa na hii miaka yote. Sasa unalala kwa baridi sana. Kama hujaoa. Natakana uoe bwana, mzee wangu nafaa uoe. Sikia vile Biblia inasema. Biblia inasemaje? Watu lazima waoe. 7:9 Mhubiri. Kuoa ni mzuri. Hapana kaa namna hiyo na baridi hapana.
Kitabu ni cha Mhubiri.
7:9. 4:9.
Mhubiri 4:9.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Mhubiri.
Inasema nini?
Acha nikifunua mwalimu wangu.
4:9 Mhubiri.
Mhubiri 4:9 inaanza kwa kusema, Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9 inasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Inasemaje? Inasema nini? Unasikia vile mhubiri anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Endelea. Maana
maana watapata ijira njema kwa kazi yao.
unasikia? Kwa sababu kuwa na bibi mtapata ajira njema kwa kazi yenu, mtazaa watoto na mambo mengine.
Naam.
Endelea.
Inaendelea kwa kusema mstari wa 10,
Kwa maana
kwa maana wakianguka
wakianguka, yani ukiwa wawili, bibi na bwana, mmoja akianguka wewe atakuinua ama muinue. Endelea.
mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake
Endelea. Ole wake aliye peke yake, kama wewe vile uko peke yako.
angukapo,
Ukianguka kuna mtu wa kukuinua.
wala hana mwingine wa kumwinua.
Maliza.
Inaendelea kwa kusema, na tena wawili wakilala pamoja,
Na wawili wakilala pamoja, hapo mtapata moto.
hapo watapata moto.
Moto inaambiwa hapo ni mtazaa watoto. Kwa namna gani mzee wangu? Usikae peke yako bwana. Pana kaa namna hiyo. Tafuta bibi, ukae na bibi. Haya, umesema unataka kuwa Muislamu, sio? Haya, chukua microphone sasa. Nataka usikie maneno, useme nyuma yangu eh?
Songa karibu hivi.
Haya, sema bismi.
Songa karibu.
Weka microphone hapa karibu. Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Washhadu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Kwa shahadu wa ashhadu anna Muhammada Rasulullahi.
Sema nakiri.
Lakini
Nakiri kwa ulimi wangu na kutamka kwa mdomo yangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
nakiri kwa ulimi yangu na kutamka kwa mdomo yangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ambaye ni Yesu
Kwa lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi yangu ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, saini Yesu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na nimeamini.
Nimekiri na nimeamini.
Kwa hayo maneno machache ndio hiyo umeshakuwa Muislamu tayari. Hiyo maneno tu, hakuna kulipa kadi wala kufanya nini, ndio maneno machache. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Hiyo ni ya kujuana tu. Yaani tunajuana. Ukisikia huyo ni Hassan unajua ni Muislamu mwenzako, Omari, Muhammad, Isa, Musa, Daudi, Suleiman, Adam. Hivyo ungetaka jina gani ya Kiislamu?
Mi naitwa Musa.
Ah, Musa. Hiyo unakaa naye, hiyo permanent, hiyo ni yako. Hiyo Musa haibadilishwi. Musa ni Musa. Na ndio jina yake alikuwa anaitwa original. Lakini wazungu walipokuja wakageuza hiyo jina wakamuita Moses. Moses ni jina la kizungu, lakini Musa ndio original name ya Musa ambaye alikuwa ametumwa kule Misri akatoa wana wa Israeli kule awapeleke katika nchi ya Kanaani. Sawa mzee wetu. Sasa si unakaa hapa. Wewe ni wa area hii. Sasa mtashikana na imamu ndio huyu, mtaongea, mtakuwa mnaonana na yeye, atakufundisha pole pole, pole pole, pole pole. Uislamu hauna haraka. Hauna haraka. Utasoma pole pole, pole pole, pole pole. Baada ya hapo basi baada ya pengine mwezi mmoja utakuwa unajua kusali kama vile tunasali na nini na nini. Na katika Qur'ani tunaambiwa mtu akishakuwa Muislamu, akishaingia katika dini, Mwenyezi Mungu huwa anamsamehe dhambi zake zote, anarudi kama mtoto mdogo wa kuzaliwa. Hivyo ndivyo Uislamu unasema.
Yeah, exactly.
Yaani hata kama ulikuwa umefanya nini, umefanya nini, Mwenyezi Mungu anaondoa hiyo madhambi yote, anavuta. Sasa utaanza kuandikiwa dhambi siku ile. Sasa utajua Uislamu unasemaje, unajua kusali. Sasa unakuwa ni mtu. Sasa wewe ni bora kuliko mimi saa hii. Sasa mimi nimekaa kwa Uislamu miaka mingi. Kwa hivyo mimi nikiondoka hapa duniani kama sijatubu vizuri, naweza kupata shida. Lakini wewe ukaondoka kama saa hii, wewe unaenda direct peponi. Hiyo ndio Uislamu unafundisha. Naona kakangu. Alafu sasa utafute bibi mzuri. Imamu yuko hapa, utakutafutia bibi mzuri Muislamu. Alafu ndio hivyo. Unajua watu wanaoaga, alafu saa nyingine bibi anaondoka, unabaki peke yako. Si ndio? Kwa sababu hiyo miaka lazima ulikuwa umeoa, labda ukatokea kitu fulani, lakini inshallah imamu yuko hapa, mtaongea na imamu, mtaona vile ataona vile atafanya. Sawa ndugu yangu? Mpatie yule microphone. Nani mwingine? Haya, njoo baba. Kuja basi. Haya, maswali mawili. Haya, kuja wewe umalizie hiyo maswali.
Clinton.
Clinton.
Yes.
Asante sana. Mimi wananiita Salim, Muislamu.
Yes.
Clinton dini gani?
Mimi Mkatoliki.
Mkatoliki.
Yes.
Asante sana.
Songa songa ndani, songa ndani Sheikh.
Ali msaidie shekhe pia kusoma hapo.
Songa ndani, songa ndani.
Weka swali tulisikie, njika swali.
Swali langu la kwanza nataka niulize tu. Mbona sisi tunaenda kanisa Jumapili na nyinyi mnaenda Ijumaa? Hiyo ni swali ya kwanza nijibu.
Asante sana. Sisi tunaenda Ijumaa kwa sababu Qur'ani imetueleza tuende Ijumaa. 62:9 Qur'ani. 62:9 Qur'ani. Qur'ani inatuambia tuelekee msikitini Ijumaa. Sasa wewe wa Jumapili, sijapata andiko yoyote katika Biblia inayosema watu waende Jumapili kanisani. Sasa utatueleza unaenda kwa amri gani? 62:9 Qur'an ni kujibu mbona tunaenda msikitini.
Aya 62:9 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Inasema kitu gani? Asante.
Angalia hapa, angalia hapo
Angalia hapo Qur'ani.
hapa.
Naam.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mliamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa imetajwa ndani ya Qur'an. Fanyeni nini?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, ndio tunaenda msikitini kumtaja Mwenyezi Mungu. Malizia.
na acheni biashara.
Na Ijumaa ikifika, unaona Muislamu yote anafunga biashara, anaenda anaswali, akimaliza ndio anakuja kufungua biashara. Teremka.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua basi hivi basi fanyeni
Waislamu tumeamrishwa kwenda Ijumaa katika msikiti, lakini pia ni amri ya Muislamu kwenda kila siku mara tano.
kila siku.
22 22:36 ama 24:36.
26 24 36 baba. 24 36 inasema, angalia hapo 24,
Teremka baba. Rora wega hau.
sorry, 24 36 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
24:36.
Angalia hapo babu 36 inasema ndio hiyo hapo hapo hapo, waonekane kwa kusali nyakati tano
Inasema kitu gani? Waonekane kwa kuswali nyakati tano. Muislamu kila siku anaabudu mara tano kwa siku: asubuhi saa 7, saa 10 na saa 12:30 na saa 2 ya usiku. Hiyo ni mara tano kwa siku, kila siku. Malizia.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani misikiti.
Wapi? Yaani sisi tunaambiwa tuende mara tano kwa msikiti. Hakuna kitabu chochote duniani kinasema uende Jumapili kuabudu Mungu. Mpe maiki.
Anayo
Asante.
Hakuna.
Swali la pili nimeshikia hiyo.
Kabla hujaenda ya pili, hakuna mahali inasema uabudu Mungu Jumapili.
Yes. Asante.
Inasema uabudu kila siku.
Hiyo ni ya kwanza, ni kila siku naabudu Mungu, sikatai.
Yeah.
Mimi imani yangu, mimi ni Mkatoliki, nina rozali kwa shingo. Hiyo ni imani yangu ambayo mimi niko naye. Wakati na tatizo kidogo, nikianza kuomba rozali 1, 2, 3, mgonjwa anapona. Hii nikivalia.
Pole sana, pole sana kwa sababu rozari imepigwa marufuku na huyu popo ambaye amechaguliwa kwa sababu ameondoa sala ya Mariamu. Nakwambia hivyo kwa vipaza sauti kwa sababu ni kitu Pope amesema. Amesema sala ya Mariamu tulipoteza watu, imeondolewa. Sio mimi, ni Pope aliyechaguliwa ambaye yuko Vatican amesema juzi, na ilikuwa imejaa kwa magazeti ya Kenya na ilitangazwa kwa vyombo vya habari kuwa sala ya Mariamu imeondolewa, na ndio ilikuwa pati kubwa katika hiyo rozari, kwa sababu ilikuwa inasema Maria mtakatifu umejaa neema, uliyejaliwa kuliko wanawake wote, Maria mtakatifu mama wa Mungu.
Asante kwa jibu.
Ule popo akasema hakuna Mungu hana mama, akatoa. Sasa wewe ulikuwa unaomba ombi ambao ni makosa.
Asante. Swali ya tatu.
Lete ya tatu. So unafaa utoe hiyo rozari.
Ya tatu. Siwezi toa.
Sasa popo amekataza. Sasa wewe unaenda kinyume na popo ambaye ni kiongozi wako.
Imani yangu iko hapo. Imani yangu iko hapo. Swali ya tatu, twende kwa haraka.
Leta.
Mbona mimi sisi wa Kristo tukienda tunanua tishu, tunaenda naye msalani wakati tunajisaidia, mbona nyinyi mwabeba maji? Hiyo nijibu hiyo swali.
Safi sana.
Mujibu wa usafi.
Hiyo swali na kujibu vizuri sana. Kakangu, niko na watoto wawili.
Mujibu ya usafi.
Mtoto wote wawili wamejiendea haja. Nimechukua tisho nikapanguza mmoja, alafu huyu wa pili nikaona mdogo.
Nikachukua maji nikamuosha na maji safi, alafu wote wawili nikawavalisha nguo mzuri. Alafu wewe ni rafiki yangu ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu niliyepangusa na tisho ama huyu niliosha na maji safi?
Sijui utaangalia nani hapo.
Wewe kwa wewe.
Wewe ndio jibu.
Ndio nataka unielezee na kujibu saa hii.
Yes.
Kati ya huyu mtoto nimemuosha na maji safi na huyu niliyepanguza, nani anaweza kuwa anatoa harufu?
Yes.
Mwenye ulipanguza.
Jibu swali.
Sawa, typing error.
Oh, typing error.
Hapo sio typing error.
Typing error.
Nataka unifunze wewe, umeingia nyumbani kwangu ukaniambia kuna nuka harufu ya kinyesi, na mtoto mmoja nimemuosha na maji safi sana na mwingine nimepanguza na tishu. Kati yao nani anaweza kuwa anatoa harufu?
Huyu ambaye wa tishu, si ndio? Ama wasema gani?
Kumbe sio mimi nimesema, ngoja kwanza.
Huyo maji. Huyo maji. Huyo maji.
Unajua ningesema ungesema hawa watu wanatuonea. Kumbe hata wewe kwa akili yako unajua tisho haimalizi uchafu. Tisho inapanguza lakini inawacha uchafu. Maji inatoa uchafu yote. Na ndio leo wewe ukienda nyumbani utaweka maji uoge, hautachukua tisho uoge na tisho, kwa sababu maji inatoa uchafu. So Waislamu tunatumia maji chooni kwa sababu maji ni usafi wa mwili wa nje, inatoa uchafu, lakini mwili wa ndani unataka maneno ya Mungu. So tunatumia maji, kwanza ni sheria ya Mungu, kisha ni usafi wa mwili ya nje. Qur'ani 5:6. Na mtu
5:6 inasema
angalia, na ukizoea kutumia tisho, angalia nguo yako ya ndani, utaona inabaki na uchafu na unashangaa, mimi ni mtu mzima natumia tisho vizuri. Ni kwa sababu tisho haimalizi uchafu yote. Na ile sehemu ambayo unaendea haja kubwa, kuna ile milima. Sasa ile milima inaleta friction.
Bwana.
Ikileta friction, ile ulikuwa umebakisha bakisha inabaki kwa nguo. Enda uangalie nguo yako ya ndani.
Yaani
Lakini ukitumia maji unakuwa msafi.
kabisa.
Yaani mbona mnaogopa maji? Maji kitu safi. Alafu tisho inaweza pigwa marufuku, venye nylon ilipigwa marufuku. Sijui sasa mtatoa wapi.
Wewe
Lakini hakuna nchi inaweza piga marufuku maji.
maji. Ai.
Sababu maji ni natural. Sikiza mambo wewe.
Yaani unatumia tishu unabakisha rembo.
5:6 tumfunze usafi.
Wewe usibakishe rembo, tumia maji.
5:6 baba tumfunze.
Inasema,
Hata Biblia inasema utumie maji na kufunza leo hujaiona. Hii ni Qur'ani 5:6.
enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkaswali,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
kwanza nyuso zenu. Asanti, asanti,
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni,
asanti, asanti. Au moja wenu, au moja wenu. Unasikia tunaambiwa ukitoka chooni lazima utumie maji. That's why tunatumia maji.
maji.
Tena tunatumia na mkono wa kushoto.
Bwana.
Unajiosha hizo sehemu zako za siri zote.
Bwana.
Uchafu yote unatoa, kwa sababu ile uchafu ni ile chakula uliokula nzuri ndio imedigest kwa tumbo.
Bwana.
Biblia nayo inasemaje kutumia maji? 9:10 Waebrania.
Mambo ni ya Waebrania 9 aya 10 nasema.
Nyinyi ndio hamtaki maji. Maji ni usafi.
Aya.
9:10 Waebrania.
Wewe kuanzia leo utabeba mtungi, uache tishu.
Wachana tisho bana. Na kama utatumia tisho, unatumia tisho ya kwanza alafu unatumia maji, basi sehemu inakuwa safi kabisa.
Alafu na maji.
Hata ukiingia kwa kitanda harufu inakuwa nzuri.
Waraka wa Waebrania
Sikiza habari wewe.
9 aya 10 nasema, kwa kuwa ni sheria. Tena unaambia ni sheria.
Safiri
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
ya jinsi hii ni sheria ya kimwili, sio ya kiroho. Sheria ya mwili ni gani?
vyakula na vinywaji
Na mwili inahitaji chakula. Kila chakula unaenda haja kubwa, na kinywaji unaenda haja ndogo. Malizia.
na kutawadha
Na kutawadha. Tawadha maanake ni kunawa, na kunawa
na kutawadha kwingine kwingine.
unatawadha sehemu ya haja ndogo na haja kubwa.
Nasema haja kubwa.
Maanake Biblia inasema ukienda kwa choo ubebe mtungi ya maji. Nyinyi mkakataa. Mpe microphone.
Anayo.
Asante.
Aliyewafunza Wakristo mtumie tisho nani?
Tutulie, swali ya mwisho, ninataka kuondoka sababu ya wakati.
Oh.
Ninaondoka, swali ya mwisho tu nijibu.
Hakuna shida.
Ninaomba kuondoka. Swali ya mwisho tu.
Naam.
Niulize swali.
Na mimi utanipa nafasi nikuulize kamoja tu.
Asante.
Asante, ulize.
Haina tatizo. Swali yangu ya mwisho nauliza, nyinyi Waislamu mkikufa asubuhi wanasema masaa 6 umepumzishwa.
Hata ikiwezekana.
Haya, ni kwa nini mbona wakati unaenda kuzikwa unatolewa viungo vya tumbo, unaoshwa, uwe sijui nini? Kwa nini inafanyika hivyo vitu kama hivyo?
Asante.
Waislamu.
Asante sana. Swali nzuri sana ameuliza, na hiyo ndio inaitwa misconception ya Uislamu. Kwanza, Muislamu hatolewi matumbo, hatolewi vitu ya tumbo, hiyo ni propaganda. Na Muislamu akifa ukiwa karibu, we kijana, ungekuwa unakuja unaona anavooshwa, analalishwa kwa kitanda, anamwagiliwa maji na jerrycan, anamwagiliwa vizuri, anapinduliwa, anamwagiliwa maji vizuri, alafu anapanguzwa vizuri, anafungwa tena, atolewi uchi yote, anafunikwa uchi wake, inamwagiliwa tawe linawekwa hivi, anamwagiliwa vizuri, kisha anafunikwa na kitambaa inaitwa sanda, anakafiniwa, anaenda kuzikwa. Mtu akifa anafaa kuzikwa haraka kwa sababu mwili inaanza kuoza. That's why nyinyi mkipeleka mwili mochari, mtu anakatwa hapa, mwili inakatwa hapa, inawekwa dawa hapa kwa paja, inawekwa dawa, na zingine wanaingiza pande hii ya mdomo, kwa sababu ile mwili ndio waweze kupreserve. Unaona? So Waislamu na huko mochari ndio kunafanyiwa mambo ya postmortem, mnakatwa tumbo, sijui inatolewa nini. Lakini maiti ya Muislamu venye amekufa akiwa fresh, anachukuliwa maji, anaoshwa kama ni mwanaume na wanaume, kama ni mwanamke na wanawake, anafungwa na kitambaa inaitwa sanda, anaenda anazikwa. Na ndio unaona Muislamu hata kufanywa postmortem sio lazima, labda kwa emergency, kwa dharura, yaani imesemekana na labda kumetokea kitu na imekuwa ni lazima afanyiwe, lakini sio lazima Muislamu kufanyiwa postmortem. Anaenda anazikwa, mwili inaanza kuoza immediately wakati umefariki. That's why tunazika mwili haraka. Na watu wa zamani walikuwa wakizika mwili haraka. Hata Biblia inasema mtu akifa alikuwa akizikwa siku hiyo hiyo, sio kuwekwa. Hii mambo ya kuwekwa ni biashara iliyokuja ya kutengeneza mochari. Na kuweka mwili kwa sanduku bado ni biashara nyingine. Ndio nilipatana na jamaa mmoja anauza sanduku, akaniambia siku hizi biashara iko chini.
Biashara ya sanduku. Ai, iko chini sana.
Nikamuuliza mbona iko chini? Akaniambia siku hizi watu hawakufi. Maanake biashara yake kuuza sanduku.
Bwana.
Lazima watu wafe ndio kwake kunuke kitunguu.
Bwana.
5:5 Matendo ya Mitume tunazika haraka.
Mambo ni ya Matendo 5 aya 5 inasema. Hii ni kitabu cha Matendo. Angalia vizuri.
5:5 sikiza.
5 aya 5.
Alafu ya kuosha nitamuonyesha, lazima maiti ya kifa aoshwe.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa.
Asante.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya.
Asante.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Wakamtia, wakafanyaje? Yaani mtu akifa alikuwa anazikwa siku hiyo hiyo. Na kisa ya Lazaro. Lazaro alipokufa alizikwa. Yesu anakuja siku ya tatu, anaambiwa wewe umechelewa bana. Jamaa tulizika, hata ananuka.
Ameoza. Anasema ameoza.
Kwa sababu Yesu alichelewa hakufika, na wakugojea Yesu walizika, kwa sababu ndio desturi ya kuzika maiti akifa, anazikwa siku hiyo hiyo. Lakini watu wengi wanapigia maiti biashara. Wanataka achangishe hapa, afungue WhatsApp group na nini. Wakati maiti akifariki, mtu akifariki hafai hata kula shilingi 5,000. Kitambaa ni sanda tu anafungwa na kaburi inachimbwa. Watu wanauliza lazima tupewe ati pesa ya kuchimba kaburi. Sio lazima, watu wanajitolea, mnachimba kwa sababu leo ni mimi, kesho ni wewe.
Sio lazima.
9:36 mtu akifa lazima aoshwe.
Mambo ya Matendo 9:36 inasema, na mwanafunzi mmoja alikoka Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa.
Lazima mtu aoshwe. Safiri. Alikuwako wapi? Asante. Asante.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Asante.
Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha.
Unaona, so maiti akifa anafaa kuoshwa, na anafaa kuoshwa na watu wake au wale watu wako karibu naye, sio kupeleka mochari apigwe na ile sijui wanahitaji kama kaosha. Hapana, lazima hata unaheshimu maiti, mpe microphone.
Kaosh bana. Anayo.
Swali yangu niko nayo moja.
Uliza.
Mimi swali yangu nauliza hivi. Kwanza wewe umeniambia Mkatoliki, si ni kweli?
Yes.
Zamani mimi nilikuwa Mkatoliki kabla sijakuwa Muislamu.
Na kule Katoliki mimi nilikuwa natumika kama altar boy. Najua namna ya kupiga ofani mara ngapi, najua namna ya kupiga kengele, hiyo yote najua. Swali yangu moja, wakati nikitoka huko niliacha kuna sanamu. Je, siku hizi sanamu ziko ama mlitoa?
Sanamu? Sanamu hatuna sanamu. Ni mchongo wa Yesu.
Hiyo mchongo Bado mjatoa.
Hiyo mchongo tunaye. Ndio imani yetu ambayo sisi tunaye.
Hiyo mchongo kabisa.
Tunaiamini.
Hiyo mchongo ndio inaitwa sanamu.
Yes.
Asante. So iko
Iko na bado tunaiamini.
Asante. Sikia
Na
Naamini mchongo.
Mungu.
hiyo ndio imani yetu.
Sikia Mungu anasemaje kwa Biblia kuhusu sanamu 21 Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka.
Mungu mwenyewe anasemaje kuhusu sanamu?
Ati ni mchongo si sanamu.
Sikiza, ni hiyo tu, mimi nimekwambia swali yangu
Wewe.
Ramadhan.
moja ni hiyo tu 21 sikiza.
Kidogo tu.
Mungu anasema
Mambo ni ya Kutoka 21 inasema
kuhusu sanamu. Mungu sasa sio binadamu.
Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ala. Mungu anasema wanadamu wasijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Anasema imetosha.
Na ya Yesu imetoka wapi?
Angalia sasa, anasema imetosha wakati. So Mungu anakukataza. Anasema usichonge sanamu, lakini wewe kwa sababu unaenda kinyume na Mungu ukachonga sanamu, ukaambia Mungu, wewe Mungu utafanyaje? Kwa sababu Mungu amesema usifanye sanamu yoyote ya kuchonga. Na ndio nikahama nikatoroka huko. Kwa sababu Mungu anakataza na wewe unaweka. Sasa kati ya wewe na Mungu nani mkweli? Na kuna kitu niliacha kule pia. Kaka, niliacha watu wanakunywa divai. Sijui kama siku hizi inakunywa divai. Weka nikusikie.
Ipo.
Na ile divai ni nini? Si wewe uko kule tuelezee, wala usifiche. Kuna mambo ya kuficha kwani? Divai ni nini? Amesema imetosha. Sawa, kazi yetu kukufikishia.
Anaficha ficha.
Ameficha divai na sanamu, lakini ukienda toa sanamu.
Wewe.
Sanamu Mungu amekataza.
Kabisa.
Sawa, karibu sana siku nyingine, na tunakuhusia ukuwe Muislamu.
Karibu sana kaka. Nani alikuwa na swali? Wanaume wamegoma, wacha mama aulize maswali.
Wanaume wanagoma mama bana. Mama mtu mzuri bana.
Tulia hapa dada. Usijali. Hata 20 ulize moja, 20 uliza.
Haya, mpatie microphone dada yetu.
Asante, abarikiwe sana dada yetu.
Mimi wananiita Salim dadangu.
Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Martha Karua.
Martha Karua.
Yes.
We kuna ule alikuwa former Chief Justice.
Sasa swali langu ni maswali ambayo mmeuliza.
Muislamu Kristo. Na.
Unaulizwa ni wewe Muislamu Kristo?
Mimi ni Mkristo Mkatoliki, nimezaliwa Mkatoliki, nitakufa Ukatoliki.
Oh,
Yes.
That's good.
asante. Haya.
Sasa swali langu,
Leta hiyo swali.
kwa nini Mkristo akikuja Muislamu hata mruhusu amuulize maswali ambayo mnauliza Wakristo?
Sisi ni Waislamu tunapatia Mkristo atuulize swali yoyote. Labda umekuja wakati kijana amemaliza kuuliza maswali, akaniambia naweza muuliza swali moja. So yeye ndiye alianza akaniuliza maswali akasema yamekwisha yake. Nikamwambia nipe nafasi nikuulize kamoja. Ndio nikamuuliza huko Katoliki kulikuwa sanamu mlitoa? Akaniambia bado ziko. Nikamwambia ni makosa, Biblia inakataa, inasema watu wasiwe na sanamu, na ndio makanisa mengine wakaondoa hizo sanamu pia, kwa sababu walisoma Biblia wakaona sanamu ni makosa, wakatoa hizi kanisa nyingine. Lakini Katoliki bado mnaweka.
Na hiyo ndio imani yetu, tutaweka hadi tamati, na Mungu ndio atahukumu.
Sasa
Asante.
Mungu asaa hukumu katika Biblia. Mungu anakataza katika Biblia kuweka sanamu ni makosa.
Amekataa. Ewa.
Unaona eh? Na hiyo ndio haki namna ilivyo. Kuna mtu ana swali ya mwisho? Naona kuelewa ndio tatizo.
Tatizo.
Kuelewa, lakini wataelewa tu, manake ndio hivyo. Vitabu ndio vinakataza mambo ya sanamu. Kwanza hata Paulo anasemaje? 10:14 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza inasema 10:14 mambo ni ya Wakorintho.
10:14 kuweka sanamu katika nyumba ya ibada ni makosa. 10:14 Wakorintho inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 10:14 inasema
10:14. Tukimalizia, sikiza inasemaje?
masaa nayo ndio hiyo.
10:14.
Hii Wakorintho wa kwanza 10:14 inasema hivi: kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa sababu ya hayo, wapenzi wangu, Unaambiwa ukiona sanamu sehemu yoyote inafaa ukimbie, usiende pale kufanya ibada, kwa sababu Mungu amekataza kuweka masanamu katika nyumba yoyote ya kufanyia ibada Mungu. Sasa kwa ajili ya muda pia na sisi tuweze kwenda kuwahi magharibi, tunamalizia tukisema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtu akitaka